Ni siku nzuri watazamaji, ambapo tumepata nafasi ya kuweza kuangalia swali la Chozi la Heri. Tunalo swali hapa ambalo tutakuwa tunalijibu. Kama hujajisajili, chukua fursa hii, bonyeza subscribe, bonyeza alama ya kengele na alama ya like. Moja kwa moja katika swali la leo. Maudhui ya ndoa yameangaziwa sana katika Chozi la Heri. Jadili upate alama 20. Maudhui ya ndoa yameangaziwa sana katika riwaya Chozi la Heri, jadili, alafu utapata alama 20. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuuliza bonyeza subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. Tunatoa shukurani zetu za dhati kwa wale ambao wamejisajili, kwa sababu mmechangia sana kufanya chaneli hii iweze kukua kwa kasi. Basi turudi katika swali la leo. Ulikuwa unaambiwa maudhui ya ndoa yameangaziwa sana katika riwaya Chozi la Heri, alafu ukaambiwa jadili upate alama 20. Majibu yetu ni kama ifuatavyo, na tutaanza kwa kutoa maelezo ama kutoa ufafanuzi wa ndoa. Na tunasema ndoa ni maafikiano ama ni makubaliano baina ya mwanaume na mwanamke, na wanakubaliana kuishi pamoja ama kupata familia pamoja ama kuishi pamoja kama mume na mke. Na kwa hivyo katika kile kitabu Chozi la Heri utapata kuna ndoa kule zimeangaziwa. Kuna ndoa nyingi zilifanikiwa, nyinginezo hazikufanikiwa. Kulikuwa na maafa katika ndoa, kulikuwa na kutengana katika ndoa katika kile kitabu, na tutatoa mifano yetu hapa kutetea maudhui ya ndoa. Kwanza kabisa kulikuwa na ndoa kati ya Ridhaa na mkewe Teri. Ile ni ndoa ambayo walikuwa wamefanikiwa na watoto kama vile Mwangeka, walikuwa na mtoto kama vile Dede aliyefariki, na kulikuwa na Tila. Unamkumbuka Tila, yule msichana ambaye walikuwa wanazungumza sana na babake. Utapata kwamba ndoa hii haikuweza kudumu sana kwa sababu ilisambaratishwa na moto. Ile jamii ilisambaratishwa na moto wakati ambapo Ridhaa hakuwepo, nyumba yake ilichomeka kama unavyojua. Mkewe ambaye alikuwa anaitwa Teri, mtoto wake Tila, pia Lili na Beki wakaweza kuangamia katika ile nyumba, na kwa hivyo Ridhaa aliweza kubaki peke yake. Unaona ile ndoa ilisambaratika, haikuweza kudumu sana. Katika upande mwingine utapata Mwangeka aliporudi kutoka kule alikuwa ameenda kulinda usalama. Aliporudi pale katika nchi yao alipata bibi yake alifariki. Bibi yake alikuwa anaitwa Lili Mnyavula. Lili Mnyavula alichomeka katika ile nyumba ya Ridhaa, na walikuwa wamepatana kule chuo kikuu, walikuwa wamepatana kule na Mwangeka na wakaoana. Hawa walikuwa na mtoto ambaye alikuwa anaitwa Beki, lakini sasa hawa wawili wameangamia, na hii familia ya Mwangeka imepatwa Mwangeka alikuwa na huzuni kwa sababu amepoteza watu alikuwa anawapenda sana. Halafu ndoa hii utapata kwamba haikuweza kudumu kwa muda mrefu, haikukaa kwa muda mrefu, ilipatwa na changamoto. Wahusika katika ile ndoa walifariki. Utapata kwamba Mwangeka baadaye Aliweza kumuoa mke mwingine ambaye alikuwa anaitwa Apodi. Aliweza kumuoa Apodi na waliweza kupata mtoto wa kiume wakamuita Ridhaa. Kwa hivyo kwa kiasi fulani tunaweza tukasema ndoa ile ilifanikiwa. Na utapata kwamba kuna mtu anaitwa Mwangemi, mhusika mwingine. Mwangemi alikuwa na mke ama alimuoa Neema, na familia hii haikufanikiwa kupata watoto, hawakufanikiwa kupata watoto, na kwa hivyo waliamua kufanya nini? Waliamua kumpanga mtoto. Walimpanga mtoto ambaye alikuwa anaitwa Mwaliko. Walipanga adopting a child, vile ndiye walimpanga akawa mtoto wao, kwa sababu walikaa kwa muda mrefu bila kupata watoto. Kwa hivyo hii familia ama hii ndoa ilikuwa na matatizo, ilikuwa na hilo tatizo la kukosa nini? Kukosa watoto. Hawakuweza kupata watoto. Hiyo ni changamoto kubwa. Alafu kuna familia ambayo ilikuwa inaitwa ya Kang'ata ama ndoa ilikuwa inaitwa Kang'ata, na alikuwa na mke anaitwa Darine. Darine walikuwa na watoto watatu. Kulikuwa na Akelo Kiriri, kulikuwa na Lucia Kiriri, alafu kulikuwa na Lunga Kiriri. Alafu kwa upande mwingine Lucia Kiriri, Lucia tumesema alikuwa na watoto watatu. Tukasema Akelo Kiriri, Lucia Kiriri na Lunga Kiriri. Alafu Lucia Kiriri alikuwa ameolewa katika ukoo wa Waombwe, ambao awali walikuwa maadui hawa, na huko ndiko aliolewa, lakini ni kupitia mwongozo wa babake. Babake ndiye alikubali aweze kuolewa kule. Tumefika mwisho wa somo hili mtazamaji, na tunakuuliza ututolee mifano zaidi. Tutolee mifano zaidi ya ndoa zile zinajitokeza katika kile kitabu, na ututolee mifano. Ile mifano itawasaidia sana wanafunzi wale wanakuja hapa kusoma, watapata hoja. Kumbuka tulisema mtihani wa karatasi ya tatu ni mtihani wa hoja. Unaandika hoja, unapata alama zako. Tunakushukuru sana kwa sababu umetazama video hii hadi mwisho. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.